Meneja wa redio Hope FM Chuo Kikuu cha Iringa atangaza kurudi kwa redio. Mapambano yanaendelea baina ya jeshi la serikali ya DRC na M23. Na katika michezo na burudani, timu ya Young Star Academy yaeleza changamoto inazokumbana nazo katika kuwaandaa vijana. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Meneja wa redio ya Hope FM Chuo Kikuu cha Iringa, Remi Akaro, ametoa taarifa rasmi ya kurudi kwa redio itakayokuwa inasikika kupitia masafa ya 98.1. Ameyasema hayo akiwa katika mazungumzo maalum na waandishi wa habari wa UoI Digital, huku akitoa wito kwa wanafunzi kujitokeza ili kuweza kutangaza vipindi vitakavyokuwa vinaruka kwa kupitia redio hiyo. Ali Selemani ana undani wa taarifa zaidi.
UoI Digital imezungumza na meneja wa redio wa Hope FM Chuo Kikuu cha Iringa, amesema kuwa baadhi ya vifaa vilikuwa vimeharibika, kwa sasa vipo tayari na siku ya Jumamosi vitafungwa na itaanza kufanya kazi kwa kishindo.
Microphones ndani ya studio yetu zilikuwa pia haziperform vizuri. Kwa hiyo ilipelekea redio kwa kweli kukosekana kuwepo hewani kwa kipindi cha muda wote huo. Kwa sasa hivi ni kwamba vifaa viko njiani na Jumamosi tutakuwa na kazi moja kwa ajili ya kuvifunga vifaa hivyo ili redio iweze kuwa hewani kama kawaida kwa kishindo na iweze kufanya na matumaini yangu itafanya vizuri sana kwa sababu asset na resources mbalimbali tukazotumia tunazo hapa chuoni.
Sanjari na hayo, naye meneja wa vipindi vya redio ya Hope FM amesema kuwa siku ya Jumatatu kutakuwa na majaribio ya redio hiyo ili kujua ipo vizuri na kusikika sehemu ya mkoa wa Iringa.
Kwa jinsi tulivyopanga kuanzia Jumatatu huenda tukaanza kurusha matangazo na vipindi baadhi kuweza kuanza, kwa sababu hatuwezi kuanza matangazo mpaka tufanye testing ya redio, sehemu gani inafika, sehemu ambayo sisi tumepanga ifike, au kuna kasoro zingine ambazo zinajitokeza, ili tuweze kuwaruhusu watu wafanye matangazo ambayo watasaidia wao wenyewe kunufaika, lakini pia hata msikilizaji pia anasikia vizuri redio.
Baadhi ya wanafunzi katika idara ya uandishi wa habari wameshukuru kwa kufanyiwa marekebisho ya redio hiyo na watahakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi zaidi ili kupata ujuzi.
Ujio wa Hope FM nimepokea vizuri kwa sababu tulikuwa tunapitia changamoto hata kufanya practical, kwa sababu Hope FM imerudi hewani, tuweze tunajifunza darasani na pia tunaweza kwenda kufanya practical.
Kurejea kwa Hope FM kwanza kitatujengea sisi uzoefu wa kutambua nini ambacho tunatakiwa kukifanya.
Kurejea kwa Hope FM ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kumeleta mwamko mkubwa ndani ya wanafunzi kwa sababu redio hii inasaidia wanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Nikiripoti kutoka hapa viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Ali Suleiman, UoI Digital.
Taarifa yake Ali Selemani inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Pierre Haxmana.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wasio na makazi wanakimbilia kuelekea Goma kwa hofu ya mapigano zaidi baada ya waasi wa M23 kutwaa mji wa Minova. M23 wameshikilia Minova, mji wa bandari kilomita 20 magharibi mwa Goma na maeneo mengine, wakipanua udhibiti wao kiasi kikubwa. Katika juhudi za kulinda usalama, jeshi la Kongo limetangaza kusimamisha usafiri wa boti ndogondogo kwenye ziwa na limepeleka silaha nzito karibu na kambi ya wakazi wasio na makazi.
E bwana, ba M23 banatutatiza sana, Tunakosa amani, wanazunguruka wanafika Minova, wanatwala Kitembo. Kwa saa hizi mwi usubuhi balikuwa bachafika Bugulube pale wanatoleaka makarti. Njo basoda yetu wote wanazunguruka vile kulake, wanatoma matoma tutoke. Njo biko na bako tupiana mabombe.
Hata hivyo, kukimbia kwa watu kumechochewa na mafanikio mfululizo ya waasi wa M23 na kurudi nyuma kwa jeshi, huku mashirika ya misaada yakipata ugumu kufikia wakazi kutokana na hatari ya mabomu.
Chakosa amani. Tunaenda huku ni vile vile, tunarudia kule, tushakosa katufe nini? Watoto wanalumilia munjia, njala inabatesa. Tushakosa kama tuende wapi?
Kufuatana na ile hali tu ikiendelea vile, nawaza hii ngambi nayo watu wote watatoka humu, watahamia mpaka Goma tu. Juu hawezi itika babakie pamoja na enemy ya kwa pembeni yao pale vile. Banzulu ndio walikuwa wanapatia ba nguvu. Kufuatana na watu wenye walikuwa kunzulo ndio wanapatia basa nguvu. Sasa nzulo ikisha toka ni kusema wale sie wote tutatoka hapa. Tutahamia Goma na sie wote.
Wakati hayo yakiendelea, Rais Donald Trump ametangaza Marekani kujiondoa kutoka Shirika la Afya Duniani WHO na kupunguza mchango wake kwa mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unakabiliwa na changamoto kubwa wakati Marekani inajiondoa kutoka majukumu yake ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Paris kuhusu hali ya hewa. Marekani ni mzalishaji mkuu wa mafuta ya ghafi, pia ni mfadhili mkubwa wa Umoja wa Mataifa.
Marekani haitaharibu viwanda vyetu wakati China inafanya uchafuzi bila kuwajibika.
Dola kutoka kodi zetu hazijabidi kutumiwa kuendeleza mashirika ambayo yanakwenda kinyume na maslahi ya Marekani, kupinga Israeli au kuhusika katika ubadhirifu wa rushwa au ugaidi.
Nchi za Ulaya zilijitolea kuongeza fedha mwaka 2017 baada ya Trump kupunguza ufadhili, lakini sasa zinazingatia kusaidia Ukraine kijeshi. Uchina imeongeza mchango wake kwa Umoja wa Mataifa huku wanaharakati wa hali ya hewa wakilalamika dhidi ya uamuzi wa Trump.
Sasa kwa vile utawala mpya wa Marekani umechukua hatamu, ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine ule kwa wananchi wa Ulaya, kwa nchi zetu Ufaransa na Ujerumani kuchukua jukumu kamili la kuimarisha umoja wetu.
Shukrani sana Pierre Axmana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji wa UoI Digital, hii ni taarifa ya habari. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Ni kusi endelea kuwa nasi. Timu ya Young Star Academy inayojihusisha na kuandaa vijana katika mchezo wa mpira wa miguu imeeleza changamoto wanazokutana nazo ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vifaa kama vile mipira na viwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Mwanahabari wetu Lameck Kigae ana undani wa taarifa hii.
Changamoto kubwa kwanza mkoani kwetu Iringa ni viwanja. Viwanja vimekuwa adimu sana. Mfano uwanja huu wa Kichangani karibu timu 5 6 zinafanya mazoezi kwa pamoja. Kwa hiyo kuna wakati mnakuja kufanya mazoezi hapa inakuwa vurugu tu, ugomvi, kugombania na nini. Changamoto ya pili ni vifaa kama viatu, jezi za mazoezi, koni nini. Hizi changamoto pia kwa sababu hatuna wafadhili na sisi wamiliki au walimu wa vituo tunajitolea wenyewe na hatuna kipato chochote kinachotuingizia hela ya ziada ambayo tunaweza kuingiza kwenye vituo. Hapo kuna changamoto.
Mwalimu na mkurugenzi wa timu hiyo Saidi Kilalula amesema lengo kubwa la timu hiyo ni kuwatoa vijana katika makundi hatarishi na kuwatafutia ajira.
Sisi pia hapa tunachofanya ni kutengeneza ajira kwa vijana. Tunaondoa vijana kwenye makundi hatarishi, tunawaweka pamoja, tunawafundisha, na soka sasa limekuwa ajira kubwa kabisa. Kwa hiyo serikali inatakiwa kutuunga mkono kwa nguvu zote.
Meneja wa timu hiyo ambaye pia ni mchezaji wa timu hiyo amesema changamoto kubwa wanayokutana nayo ni vijana wenyewe kutokujitambua na kutokujua thamani ya kitu wanachokifanya.
Changamoto yetu kubwa muda mwingi labda ni kujitambua kwanza kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi ni wadogo, kujitambua. Changamoto ya pili inakuja influence ya wazazi, nguvu ya wazazi kuwaachia watoto waje uwanjani. Changamoto ya tatu ni mazoea, yani tunasema mazoea kwamba watoto wenyewe wanashindwa kujua thamani ya hiki kitu.
Naye nahodha wa timu hiyo Leticia Benedict amesema changamoto kubwa ni jamii kuamini kuwa mpira wa miguu kwa watoto wa kike ni mchezo wa kihuni, na hivyo ameiomba jamii ipuuze usemi huo.
Kwanza kwa wanajamii, mpira wa miguu kwa watoto wa kike sio mchezo wa kiuni, waamini hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wasiache kuwasapoti watoto wa kike, yaani watakapomwona kokote mtoto wa kike ambaye ana kipaji wajitahidi kumsapoti.
Hizo ndizo changamoto ambazo timu ya Young Stars Academy inazipitia wakati wakiendelea kuwanoa vijana ili kuja kuwa wachezaji bora hapo baadaye. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Kichangani vilivyopo Kihesa mkoani Iringa, ni mimi Lameck Kigae kutoka UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipindi cha msamiati wa leo, kipindi ambacho kimelenga kujifunza lugha kutoka katika maneno ya Kiswahili. Na leo niko na msamiati uchusa. Ningependa moja kwa moja tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati uchusa.
Watoto wengi huchusa kila asubuhi waamkapo.
Wanawake wengi wana tabia ya kuchusa.
Lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Na leo tulikuwa na msamiati uchusa wenye maana mtu mwenye tabia ya kununa mara kwa mara bila sababu ya msingi. Lakini kabla sijahitimisha kipengele hiki, ningependa kukuacha na sentensi isemayo wanafunzi wengi wana tabia ya uchusa. UoI Digital, tubalike kidigitali.
Nami na kuacha na sentensi inayosema Abduli anapenda uchusa kila mara. Naam, na hii ndio maana halisi ya msamiati uchusa. Naam, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru mtazamaji wangu kwa kuandamana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.